Warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wale wasalam.
Tumerudi katika viwanja hivi, lengo na maksudi ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Hayo
Mimi naitwa Salim Ngugi wa Nyoike. Wewe wanakuitaje kwa bahati nzuri?
Oh, mimi naitwa David Kituta.
David?
Kituta.
David Kituta, asante sana. Mimi Muislamu, na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Ungependa kuwauliza Waislamu swali gani?
Ningetaka kujua Waislamu venye wanatambua mambo ya sacrifice upande wa kulingana venye tumeelimishwa na vitabu kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu kuna zile sacrifice huwa anaziweka kipao mbele, ki sacrifice za kuchinja.
zaka.
Zinaitwa zaka.
O, mambo ya kuchinja.
Mambo ya kuchinja Waislamu wanaichukulia vipi?
Asante sana. Mambo ya kuchinja katika Uislamu ni mengi, kwa sababu kwanza inaanza wakati unazaa watoto. Kwa mfano, umezaa msichana, huwa unachinja mbuzi moja ukizaa msichana. Ukizaa kijana unachinja mbuzi mbili, watu wanakula wanasherekea. Sawa eh? Wewe mwenyewe ndio unatoa katika mali yako unachinja. Na nipata vizuri eh? Watoto watu wanafurahia wanasherekea katika hiyo. Kijana mbuzi mbili, msichana mbuzi moja, kwa sababu kijana na msichana hawatoshani katika maumbile, katika kila kitu.
Moja. Different, different.
Sawa eh? Namna Mwenyezi Mungu alivyoleta. Pili, tuna kuchinja kwingine, ambao kuchinja kwingine tunasherekea kama wakati wa Idi watu wamefunga Ramadhani, wakati wanafungua wanachinja katika sherehe, wameruhusiwa kuchinja washerekee. Napata vizuri. Na kuna kuchinja sasa wakati wa hija, wakati watu wameenda hija wamesimama Arafa, wale wako hija wakisimama Arafa, sisi hapa ambao hatukuwa na uwezo wa kwenda tunachinja.
Arfa.
Naona eh? Tunachinja. Tunachinja, na ni ukumbusho pia, tunakumbuka wakati Nabii Ibrahimu alikuwa anataka kumchinja mwanawe akakombolewa na kondoo. So tunachinja kondoo au tunachinja mbuzi, lakini tukichinja pia tunazikula, sio vitu ati tunapeleka kando kando, tunakula. 24 36 Qur'an. Acha uone ushahidi sasa. Katika kuchinja kuna wanyama pia tumeambiwa tuwachinje, na tunaambiwa tuchinje wanyama gani? Sikiza habari.
24.
24:36 kitabu ni cha Qur'ani. Enda 22:36. 22:36 Qur'ani.
Suratul Hajj.
Nataka umuonyeshe vizuri. Tena imekuja katika Suratul Hajj kwa sababu ni wakati mahujaji wameenda kuhiji, na sasa tumebakia kidogo ndio usikie wa mahujaji wameenda, tuingie katika 10 za Dhulhijja, kisha tunafunga hizo siku 10, alafu tunasherekea, tunachinja. Sikiza habari, angalia, hii ndio Qur'an. Inasemaje?
Umeshaiona Qur'an?
Ndio hiyo sasa.
Hii ndio Qur'an.
Ndio hii. Hii ni Kiarabu, hii ni Kiswahili.
Swahili.
Yaani tafsiri.
Inaweza kuwa tafsiri Kizungu, lugha yote.
Yeah.
Naam.
Haya, nasoma hapa, naanzia hapa.
Naam.
Mimi nasoma.
Qur'ani 22 aya 36 inasema
Acha nimsomee.
Naam.
hivi.
Wewe tulia leo. Leo tulia, utatusomea kesho.
Wacha
Sawa, leo wewe utasoma kesho. Haya.
Inasema nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na ngamia, na ng'ombe, na mbuzi, na kondoo wa sadaka.
Ehe. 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 Sikiza, ni wa sadaka hawa. Hii inazungumziwa wakati wa sadaka. Wanatolewa kwa ajili ya sadaka. Malizia.
kujitolea.
Tumakufanyieni kuwa ni katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Asante.
Kwa hao mnao heri nyingi.
Aha.
Basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao, msimamapo safu safu mnawachinja, na waangukao ubavu ubavu kuleni katika hao,
Aha. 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 Sikiza, tunaambiwa tukiwachinja hauwezi tupa zile nyama, unakula zile nyama. Mnakula, mnasherekea, mnakula. Malizia.
na mwalishe makafiri wanaoomba na wanaorodea rodea bila kuomba.
Aha. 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 Unasikia, unawalisha mafakiri. Mafakiri ni wale watu hawana uwezo, wanaoomba na wanaorondea rondea. Wakurondea kuna wale wanakuja na hawaombi pia mnawapatia. Na ndio unaona tukichinja, hata Wakristo huku kijijini wanasherekea nyama.
Pale wako karibu na msikiti pale. Wanasherekea nyama vizuri sana kwa sababu hatubagui, tunawaita wanapata nyama na huyu mwingine anapata, lakini tunakula, si ati tunaacha pale, inakuwa ni za sadaka, tunakula, watu wanashiba. Hiyo ndio huwa sacrifice ambazo tumepatiwa na Mwenyezi Mungu, huwa tunazifanya.
Naam, hapo nimeelewa.
Naam.
Na ndani ya hiyo kuchinja,
Naam.
kulingana na kienyeji, wacha kufuata Korani ama Biblia, kulingana na mila na desturi za kabila langu na makabila wengi, tulipata hizo zikichinjwa na zilikuwa zinachinjiwa mahala takatifu.
Naam. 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 Kabisa. Naam. Naam.
Inaweza kuwa ni kwa mlima fulani, kwa mti fulani, kwa jiwe fulani.
Naam. Naam.
Na katika hizo
Naam.
je, kulingana na maandiko ya Korani, tukiendelea na wale wanaendeleanga na hizo mila, kuendelea na mila hizo za kuchinja na zilikuwa na utaratibu wao, ni mbaya ama namna gani?
Naam. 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 Mila yoyote ambayo kwanza katika kuchinja lazima uchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hauchinji kwa ajili ya mizimu au kwa ajili ya kitu kingine, hiyo ndio itakuwa vibaya. Lakini kama wanachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu haina tatizo, kwa sababu hawachinji kwa ajili ya mizimu. Kuna watu wanakuambia kama we ni mgonjwa atilete mbuzi tuchinje ndio upone. Sasa hiyo inaingia ushirikina. Kwa sababu anayeponyesha ni Mwenyezi Mungu. Ile kitu sisi tunachinja ni kwa sababu Mungu ametuambia sherekeeni, tunasherekea, tunachinja kwa ajili ya kufanya sherehe. Napata vizuri eh? So watu katika kufanya hizo ibada za zamani, watu wengi wale walikuwa wanafanya. Na ndio unaona Uislamu haujakuja kupinga mila ambayo ni nzuri, inakuja kuondoa zile mila mbaya ambayo ni mila ambayo inaweka labda ushirikina ama kitu kingine. Lakini mila nzuri, kwa mfano, kuna watu ambao wanaingia katika Uislamu. Katika Uislamu unaambiwa mwanamke, msichana ndiye anaitisha mahali yake. Mahali maanake anasema mimi nataka, tumesikizana na huyu kijana anioe, mimi nataka shilingi 10,000, mimi nataka ng'ombe 3. Ni msichana ndiye anaitisha, kwa sababu yeye ndiye anaolewa kule, si wazazi wanaitisha. Na wazazi kazi yao ni kuconfirm. Baba anakuja anaweka msichana pale chini, anamuuliza huyu kijana ndio umekubaliana akuoe? Naam. Huyu kijana mahali yako ni sawa ile umemuitisha mahali ni hivi na hivi, umekubaliana, iko sawa. Unaona eh? Lakini sasa kama katika wale watu kuna mambo labda wengine unapata wana mila za kupeleka mandizi, kupeleka sijui wanapelekea wale wazazi mbuzi nini, vitu kama hizo, hiyo inaingia ni kama tunahitaji yani zawadi. Haikatazwi, ni zawadi kwa sababu anawapelekea. Na katika Uislamu ni dhambi kukata kizazi. Yaani wewe umesilimu ati unakata utaki watu wenu wala nini, unapata dhambi. Katika Uislamu naambiwa hata ukisilimu lazima uishi na watu wenu kwa wema, lakini usiingie katika kumshirikisha Mungu peke yake. Lakini kama wako na mambo yao wanafanya pale, unahudhuria, unaongea nao vizuri, lakini usije ukaingia mambo ya kunywa pombe, kwa sababu pombe ni haramu na inaleta maasia. Kama kuna kupelekwa pombe hiyo unakataa kabisa, kwa sababu ni maasia. So desturi ama mila ambayo iko against maneno ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndio inapigwa teke kabisa, kwa sababu Mungu ameleta mila safi, na mila aliyoleta na akaambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afuate ni mila hii, na ndio unaona tunachinja, kwa sababu mwenye ile mila ambayo tunafuata ni nani? Qur'ani 16 Sura Nahari 124. Sikiza mila ambayo tunaambiwa tufuate ni gani? 16 124 Qur'ani. Nasemaje? 16 Sura Nahari 124.
120 ama 124?
124.
24.
124 Sura Nahari.
Jumamosi hiyo, naongea kuhusu Jumamosi.
123. Hiyo hiyo 16 123.
Ehe.
Aha. Naam.
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kisha tukamfunulia kwamba
Kisha tukakufunulia ya kwamba wewe Nabii Muhammad, kisha tukakufunulia ya kwamba
ufuate mila ya Ibrahimu.
ufuate mila ya Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa akichinja, na ndio Ibrahimu alimwambia mwanawe, nimeona katika ndoto nikikuchinja. Lakini wakati alienda pale akapewa kondoo, na mila ya Nabii Ibrahimu alikuwa akichinja. Kwanza alikuwa na kondoo na mbuzi.
So tunaambiwa tufuate mila ya Nabii Ibrahimu. Nabii Ibrahimu hakuwa mlevi, hakuwa mtu wa pombe. That's why hatuwezi entertain pombe. So Mungu anatuambia, anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fuata mila ya Nabii Ibrahimu, na sisi Waislamu inafaa tufuate mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. That's why unaona tunachinja, lakini hatuwezi ingia katika mila ambayo inaingiza mambo ya ushirikina. Ushirikina tumekatazwa. Ushirikina maana yake ni kumshirikisha Mungu na viumbe vingine.
Na je, Waislamu wamtambua Nabii Moses?
Je, Waislamu tunamtambua Nabii Musa? Nabii Musa alayhi salam tunamtambua vizuri sana. Tena Nabii Musa alayhi salam ndio nabii peke yake ametajwa mara nyingi ndani ya Qur'ani. Nabii Musa alayhi salam ametajwa mara 136 ndani ya Qur'ani. Hakuna nabii aliyetajwa mara mingi ndani ya Qur'ani kama Nabii Musa. Tunamtambua 100%. Qur'ani 2:136. Sikiza vizuri. Naitwa Nabii Musa alayhi salam. Sikiza habari zake alafu ndo uinjike swali yake. Tunamtambua kabisa na tunamwamini. Nataka umuonyeshe vizuri. Qur'ani 2 Sura Bakara 136.
Ndio hii Bakara, ndio hii.
Naam.
Inasema hivi,
Naam.
inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ishmaeli na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine
Naam. Asante. Asante. Naam. Naam. Asante. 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 Aha. Asante. Asante. Unasikia, tunakubali yale yaliyopewa Musa na pia yale waliopewa manabii wengine. Malizia.
kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina ya yeyote katika hao wote, tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Aha. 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 Bas, tunaamini maneno yaliyopewa Musa na tunaamini Taurati ya Nabii Musa alayhi salamu aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Tunamwamini Nabii Musa 100% kwa sababu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu Musa.
Kulingana na mimi mwenyewe nikisoma vitabu takatifu za Mwenyezi Mungu, ninaona Musa aliteremshiwa ama kuna zile sheria alipewa ndani ya, ukisoma vitabu zingine unapata kutoa sadaka ama sacrifice, kuna hiyo kama mbuzi ama kondoo, kuna zile ingredients zingine zilikuwa zinafuatilia hapo, tuseme kama unga, tuseme kama pombe. Na kama Mwenyezi Mungu anaweza tamka pombe ikuwe ndani ya sacrifice, na anasema hiyo ni manukato mzuri sana, mkifanya hayo mimi nitakuwa karibu na yenye mtakuwa mnahitaji, mimi ninaweza, niko na uwezo ya kuitekeleza. Inakuwa kuwaje baadaye pombe ipigwe marufuku?
Asante sana. Swali yako nzuri sana. Kwanza, pombe haikuja kupigwa baadaye marufuku, hapana. Hiyo hiyo wakati wa Nabii Musa Mungu aliipiga marufuku pombe. 18 kitabu cha Walawi. Ngoja kuwa mpole amalize. Usiwe na wasiwasi, swali utapata. Wacha kwanza yeye amalize, alafu tutaenda. Mbona tunaenda tu vizuri? 18. Hapo hapo Musa wakati wake imepigwa marufuku pombe. Na ndio unaona pombe ni haramun. Sikiza habari 18 Walawi. Hiyo ni katika vitabu ambao mnasema ni vitabu vitano vya Musa vyenye mnasema. Sikiza 18 Walawi. Nataka umuonyeshe vizuri. Mungu anamwambiaje Haruni? Haruni ni yule waliokuwa na Nabii Musa alayhi salam. Sikiza habari.
Walawi 18 inasema, kisha Bwana akanena na Haruni
Mungu, ukiona Bwana in capital letter inamaanisha Mungu, na ndio unaona imeandikwa na capital letter. Wanasema naye Mungu akanena na Haruni. Haruni ni ule walikuwa na Musa.
na kumwambia, usinywe divai
Na kumwambia huyu Haruni, kitu ya kwanza, we Haruni usikunywe divai. Divai marufuku, na divai bado ni pombe. Sikiza, malizia.
wala kileo chochote,
Sikiza tena, akaambiwa usinywe divai wala kileo chochote usije ukanywa. Malizia.
wewe wala wanao pamoja nawe.
Wewe pia na wanao pamoja nao msije mkanywa hiyo kileo. Mungu ameipiga marufuku. Sasa ndio unaona tumekatazwa.
Kwa sababu Mungu alipomwambia wewe usinywe divai, tena usije ukanywa kileo chochote, wewe wala wanao. Ukisikia wanao ni wale generation wanaokuja nyuma. Na ndio tulipokuja na sisi tumeharamishiwa pombe, kwa sababu pombe ni madhara tupu katika mwili wa binadamu, hakuna manufaa katika mwili wa binadamu. Ilipokuja Qur'ani 5:90, alafu nimpe tumsikie. Qur'ani ilipokuja nayo ikapiga marufuku pombe. Na pombe, mtu anayezoea kunywa pombe, kwanza ni ngumu sana hata aishi na mke wake, yani awe na family nzuri, kwa sababu pombe inafika mahali unapatwa na kitu inaitwa addiction. Addiction ni ile uzoefu, yani kama hujakunywa unaona mtu anatetemeka mikono hivi, sijui kama usaiona hivyo. Hiyo ni ugonjwa imekupata sasa. Akigonga glass moja anakuwa ako sober sasa, anafanya kazi. Ni kwa sababu ako na maradhi imemwingia, ni kwa ajili ya unywaji wa pombe. Kama kuna kitu serikali ya Kenya inaenda hasara saa hii, hata hii ofisi ya Deputy President wametoa pesa mingi kupigana na pombe katika nchi ya Kenya, kwa sababu imeharibu generation ya Kenya kabisa. Serikali yenyewe ukienda kwa chief, ukienda kwa OCS wanapigana na pombe. Walitolewa amri kwa sababu ni kitu kinaleta madhara makubwa sana. 5:90 Qur'an.
Korani 5:90 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupiga ramli na vinginevyo, yote haya ni uchafu na ni katika kazi ya shetani.
Naam. Naam. Aha. Naam. Aha. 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 Malizia.
Nikimalizia inasema basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Sikiza. Tunaambiwa hii ulevi muepukane nayo kabisa ili muweze kufaulu. Mtu akosoba atapiga mahesabu, watoto wake wanahitaji kula. Lakini mtu mlevi ambaye anajiendea haja ndogo huku, analala barabarani, hana mahesabu ya watoto wake, ni majirani ndio washughulikie. Na ndio unaona kwa hiyo family unapata mtoto wa kwanza, wa pili, unaona hawafanani. Ukiuliza anafanana na jirani, kwa sababu jirani ndio alikuwa analeta unga. Unaona? So pombe ni haramu, haitakani. Na ndio inaharibu vijana. Vijana wetu tuko nao, vijana wanashindwa kuoa kwa sababu atawezaje kuoa wakati pombe imemfika kabisa, amekunywa kabisa. Ni kitu ambacho kinaharibu society. So pombe haramu, na ndio tunaitangaza katika mikutano yetu, watu waache pombe na dawa za kulevya na sigara. Wewe unavuta sigara fua, unatoa moshi kama train. Train ndio inatoa moshi kwa sababu inatembea. Sigara pia nayo inaharibu mapafu. Hii vitu yote haramu, hakuna faida katika hizi vitu.
Hapo naendelea na kuelewa elewa, lakini
Na nataka uelewe kabisa. Tena Biblia inasema hata tukiona mlevi, tulia, tukiona mlevi, Biblia inasemaje? 5:11 kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Hebu sikiza. Inasema hata mlevi ukimuona amekuja kwako nyumbani, sikiza inasema umtreat namna gani? 5:11. Na nataka umuonyeshe vyenye inasema tutreat walevi.
Wakorintho wa kwanza 5:11 nasema hivi: lakini mambo yalivyo niliwaandikia ya kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi,
Biblia hiyo 5:11. Naam. Naam. Asante. Mzinzi ni unajua ni yule mwenye kufanya ukahaba.
mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi,
Asante. Asante. Sikiza, au mlevi.
au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii
Mtu wa namna hivi, mtu mlevi.
msikubali hata kula naye.
Nasikia Biblia vyenye inasema. Inasema tukiona mlevi, hata ukiweka chakula. Najua sasa ni Biblia imesema. Unajua sasa huyu naye ni Mkristo anasema ni uongo na sio mimi nimeandika.
Waka kunywa kidogo.
Unajua sijaandika. Unajua yeye amegonga ka glasi kamoja, sasa anasema Biblia imesema uongo. Sasa unajua tunakufunza ile kitu iko. Inasema huyu mtu mlevi, iko kwa Biblia inasema hata Qur'ani inasema hii ya Biblia inasema hata kula naye chakula, yani uweke chakula pale kwa meza unakula naye anakula, usikule naye. Kwa sababu mtu mlevi anaweza fanya chochote. Mlevi anaweza hata, unaona hapa watu wamejaa, anaweza kuja na akatoa ile sehemu yake ya siri na akakojoa hapa. Na haoni kama kuna watu anamwangalia kwa sababu ako mastimu, yeye ako juu juu. Unaona? So ulevi imekatazwa, inaleta madhara kuliko faida.
Tuongeze moja.
Na ndaongeza tu.
Kama iko na faida ongeza.
Aongeze hiyo ingine ya ulevi. Unajua hii Habakuki.
Kitabu cha Habakuki.
Sikiza kuhusu hawa walevi. Wacha tuguze hiyo.
Inasema Habakuki 2:15.
2:15.
Inasema ole wake yeye ampae jirani yake kileo,
Ole wake, ukisikia ole wake ni mtu anaonyo. Ole wake anayempatia jirani yake kileo. Wewe unanunua ati Tusker imara kama simba unaletea jirani yako. Simba gani anatembea miguu hata iwezi simama? Sikiza habari.
wewe umtiaye sumu yako
Sikiza, kumbe kileo, ulevi ni sumu unaweka kwa mwili.
na kumlevya pia,
Na unalevya ule mtu, huyo ni sumu unamweka.
ili kutazama uchi yake.
Ili uone uchi yake, kwa sababu ukipatia kama ni msichana pombe, analewa anaanguka hapo. Utafanya naye machafu tu. So kuna watu wanatumia pombe mpaka kufanya machafu. Ndio hivyo. Na kuna watu walikunywa pombe wakakaa uchi. Ndio ukaona Mungu akaipiga marufuku. 9:20 Mwanzo. Mungu akaipiga marufuku tena alikaa uchi. Katika Biblia inasema, sisi unajua mambo ingine kama haya hatuamini manabii wa Mungu anafanyanga. Sasa inasema ati alipokaa uchi kijana yake alikuja akaona uchi wa babake. Lakini alipoambia ule ndugu yake, ule ndugu yake alikuja na kama shuka hivi akiwa anatembea kinyuma nyuma akafunika babake uchi. Lakini babake kufanya hii yote alikuwa amegonga kamtindi, yani hii watu wanasema sijui nini. Sikiza 9:20 Mwanzo.
Inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu ati alikuwa ni mkulima. Sikiza habari.
akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Ukiteremka sasa chini ndio unaona kijana wa kwanza alikuja akaona babake ako uchi. Na alilaaniwa kwa ajili ya hiyo kuona uchi. Na ni kwa nini amekaa uchi? Kwa ajili ya pombe. So pombe ndio unaona Mungu amepiga marufuku, pombe sio nzuri. Kama unakunywa wachana nayo. Achana na pombe kabisa, haina faida. Kunywa supu, kunywa maziwa. Kama ungekuwa unakunywa maziwa ungetulia mpaka nimalizane na huyu. Lakini sasa hujakunywa maziwa, kunywa maziwa, wachana na pombe.
Kulingana na maandiko venye tunasoma kwa Biblia, tunaambiwa upande wa kupatia Mwenyezi Mungu sacrifice zile zake mwenyewe amesema ameikumbalia pombe ikiwe ndani. Si ati pombe hii ikiwa ndani ya kusacrifice ama unga ikiwa ndani ya kusacrifice ama ndamu ikiwa ndani ya kusacrifice, ati wale wana sacrifice hizo vitu wapee wananchi wakunywe ama umati ukunywe. Hiyo ni ya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake katika altar. Hiyo ni mbaya.
Asante sana. Si Yesu alikuja hapa duniani?
Alikuja
Asante. Yeye Yesu alikuwa akinywa pombe?
Yesu mwenyewe katika zile sheria alipata za Musa, moja ni observe Passover. Hii kupea hekima ama ku observe Passover kulikuwa ni lazima kuwe kuchinja, lazima kuwe na pombe, na hizo zote Yesu alishiriki. Hata wakati ule wakiwa ndani ya ile harusi aliambiwa atengeneze pombe, kwa maana sherehe imetumia pombe ile ilikuweko ikaisha, na Yesu akafanya hivyo hivyo.
Asante. Kumbe Yesu alikuja akatengenezea watu pombe. So kwa nini basi mnaambia watu wasikunywe wakati wametengenezewa pombe basi na Yesu? Unajua mnakuwa double understanding, kwa sababu unaposema Yesu pombe iliisha, maanake ilitumika ikakunyiwa. Na ukisoma hiyo andiko inasema wale walipoletewa hiyo pombe ya pili walisema ni tamu sana, ilikuwa wapi hii? Maanake ilikuwa inakunywa watu, na ndio unaona vijana wengi wanakunywa kwa sababu wanasema wameruhusiwa kanisani kunywa pombe. Sasa swali ndio nauliza, Yesu kuna mahali popote, unajua sisi hatuamini alitengeneza pombe, kwa sababu katika Uislamu ndio unaona mambo ya Mwenyezi Mungu iko straight. Mungu hawezi kusema pombe haramu kisha amlete nabii atengeneze pombe, atengenezee watu pombe. Sisi tunasema hiyo hakuna. Ni kuna watu ambao wanaitwa waandishi ndio waliongeza vitu kama hivyo, kusema nabii ametengeneza pombe, wakati nabii wa Mungu hawezi tengeneza kitu ambacho ni haramu kinawaletea watu madhara, kwa sababu mtu yote awe anakunywa Tusker ama pombe gani, zote zinakuwa ni haramu, zinamletea madhara katika mwili. Sasa je, kuna amri katika zile amri za Mungu 10 ukunywe pombe?
Katika
Amri 10 ziko ukunywe pombe? Sheria ya Mungu ukunywe pombe iko?
Katika hizo Sheria zile zilikuwa hapo, si ati Mwenyezi Mungu alimalizia sheria zake kupea watu hapo mwelekezo ya kukaa. Hiyo hapo katika 10 hakuna.
Sikatai.
Lakini alikuwa katika kila generations Mwenyezi Mungu anatuma profeti wake ama manabii wake tofauti tofauti.
Sina tatizo.
Na walikuwa tu wanakuja na sheria zenye Mwenyezi Mungu amesema.
Hakuna shida. So katika Ukristo, Wakristo kunywa pombe imekubaliwa.
Kwa Kristo kwa kunywa pombe haijakumbaliwa.
Ala.
Lakini sikiza.
Sasa kwani mimi nimesema nini? Si nimesema pombe ni haramu itakikani. Sasa wewe unatetea nini haswa ndio tukupate vizuri? Tunywe pombe ama tusikunywe pombe ndio tumalize hiyo mada. Kwa sababu hao Wakristo wanataka wakitoka hapa wajue watatoka waende kwa klabu wakanywe pombe kwa sababu Ukristo unawakubali. Kwa sababu mimi nimewafunza Uislamu umekataa wasinywe pombe. Nimewaambia wakunywe maziwa na wakunywe supu, wakitaka watafute supu ile ya mifupa, hiyo itawasaidia, lakini pombe waweke X. Sasa wewe unawahubiriaje hawa? Unawaambia Wakristo wakitoka hapa wakunywe pombe iko sawa ama waachane nayo?
Mimi mwenyewe ninasema katika hii mkutano watu wajisomee Biblia, wajisomee Koran, waelewe, kwa sababu hatuwezi fuata
Asanti. Ili waelewe, wewe unaelewa, ndio nataka tuwasaidie hawa watu. Mimi ambao nimeelewa yangu, nimewaambia wasinywe pombe na nimeonyesha ni haramu. Sasa wewe uliosoma na ukaelewa, unawaambiaje hawa Wakristo waenda wakanywe pombe ama wafanyeje? Tuwe direct. Wako hapo wanakusikiza, waende wakanywe pombe kwa sababu Ukristo unaruhusu walevi ama namna gani?
pombe katika mwongozo wa Yesu Kristo aliongea akasema, chenye kinaingia sio kibaya, kile kinatoka ndicho kibaya.
Sina shida. Sasa unawaambia hawa Wakristo ili tujue kwa unajua hata wanacheka kwa sababu nawapeleka mbali. Ili hawa Wakristo waelewe. Unajua sitaki niweke mtu maneno kwa mdomo yake, nataka awe wazi. Ili hawa Wakristo waelewe, unawaambia kinachoingia sio kibaya, kinachotoka ndio kibaya. Hakuna mtu ana shida. Swali tuko kwa pombe. Hawa Wakristo unawaambiaje, wakunywe pombe ama waache pombe? Mbona hii swali iko direct? Hawa Wakristo wako hapo wamejaa wanakusikiza. Wakunywe pombe, Ukristo unakubali walevi ama waache? Wacha kwanza namalize.
Mimi nasema wale wasikunywa pombe ili wakuwe walevi, lakini wanaweza kunywa pombe kwa raha zao, wasikuwe walevi.
Haya. Sikizeni, sijui kama ni mchungaji, lakini yeye anasema katika Ukristo mnaambiwa mkunywe pombe lakini msiwe walevi. Si ndio huyu? Hayuko mbali. Unajua kama anasema akiwa mbali, ndio huyu hapa. Hayuko, wala sijamwekea maneno kwa mdomo. Yeye ndiye amesema. Amesema katika Ukristo inaruhusiwa kunywa pombe lakini usilewe ukaanguka anguka. So wewe kama unakunywanga glass 10 unalewa, wewe piga zako kidogo tu. Ndio huyu ako hapa, hayuko mbali. Unajua hatuongei maneno ya uongo wala hatusingizii mtu, yuko hapa. Unaona? Na ni Mkristo.
Mwalimu hapa Yesu amekataa.
Lakini Yesu anakataa mambo ya kunywa pombe hapa duniani, ulevi.
Inasemaje?
Sasa wewe sijui kama ndio hivyo ama una kakilabu kako unataka kanini sijui. Sikiza habari.
21:34 kitabu cha Luka inasema hivi: basi jiangalieni
Aha. Naam. Aha. Yesu anaambia watu basi jiangalieni.
mioyo yenu isije ikalemewa na ulavi na ulevi.
Aha. Aha. Na ulavi. Tena naambia na ulevi, msije mkalemewa na ulevi nyinyi, msije mkanywe hiyo ulevi, kwa sababu Yesu anasema hata yeye hakunywi tena ulevi hapa duniani.
Mathayo 22:29.
22 Mathayo 29. Mimi sijajua kumbe Ukristo mafunzo yake ndio hivyo. Unajua ni vizuri tunaweka hizi mikutano kwa sababu mimi napatana na Wakristo wengine wanapiga kakitu, ukimuuliza kwa nini na ametoka kanisa. Si unaona mzee wa kanisa pia anasema hiyo haina shida. Wewe gonga tu. Useme hakuna, yuko hapa. Unajua Wakristo wengine wamekupinga. Unajua ni Wakristo wanakupinga tu. Wanasema wewe kanisa yako labda ni ya kando. Wanasema sio labda ya Shakahola, wanasema sio ile wao wanaenda. Unajua wako hapa. Hebu sikiza. 26 ama 27. Nadhani 22, 29. Anza 29 ama ni 27.
Kuna 20 na
Sitakunywa tena mzabibu wa nini wa mzabibu huu.
Nakuangalia mwalimu wangu 30 20 20.
Sio 26. Ah, basi acha tuache hiyo, tumalizane na hiyo. So wewe katika msimamo wako wewe unasema mnaruhusiwa mkunywe pombe. Na mimi najua mahali anataka kwenda.
Ndio hii nimepata.
Na nitawatolea mahali huyu kama sio mchungaji atatuambia. Mimi najua mahali ana hiyo andiko ambayo anataka kutoa. Hebu sikiza hii kwanza ya Yesu anasemaje?
Inasema hivi, hii ni Mathayo 26 29, 26 29 Mathayo, Matthew.
Naam. Naam.
Inasema hivi. Lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Yesu anawaambia Sikiza, Yesu anasema hata kunywa tena hapa duniani. Lakini mimi nakutetea kwa sababu kuna Wakristo hapa wamekupinga sana. Lakini ni kwa sababu umefuata Biblia, na Biblia nilikuambia kuna mambo ya waandishi wameweka wengine. Unajua Wakristo wengi hapa wamekustuka, lakini hawajui kuna vasi inaruhusu hapa, lakini makosa. Nikusaidie, Timotheo 5:23. Taka umuonyeshe Paulo huyo, kwa sababu alikuwa ni mzungu na wanapenda mambo ya mipombe pombe, kaweka vitu vyake humu. Na mimi najua hiyo ndio umeshikilia. Sikiza habari. Sikiza habari. Unajua huyu alipokuja kuna Wakristo wanampinga sana. Lakini yeye anasema kwa Biblia inaruhusiwa, lakini alikuwa anazuia kutoa hiyo verse. Lakini mimi nimekusaidia 5:23 Timotheo wa kwanza.
1 Timothy 5:23 inasema hivi, tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara.
Sikiza nani Paulo anasemaje? Na Unaona, na ndio huyu amekuja akasema mkunywe kidogo. Lakini sisi Waislamu unajua sisi hatutakangi kuficha kitu. Unajua huyu ameng'ang'ania pale, na mimi najua kuna mahali aliposoma na kuna wengine wamempiga vita, na yeye ni Mkristo ndiye amesema. Lakini hizi maandiko ya kusema watu wakunywe pombe sisi tunapingana nayo kabisa, kwa sababu madhara yanayopata watu wanaokunywa pombe. Na ndio Qur'ani ilipokuja iliharamisha pombe kabisa. Na ukiona mtu anakunywa kama ni Muislamu labda akateleza anafanya vyake, lakini anajua ni haramu katika Uislamu kunywa pombe. Anajua kabisa imeharamishwa. So pombe ni haramu. Hata ipambo ati ukunywe kidogo, kwa sababu kuna mtu glasi 10 ni kidogo kwake. Si ni kweli? Kuna mwingine chupa 7 ni kidogo kwake, yeye anakunywanga chupa 30. Sasa ukisema kidogo ni kidogo mpaka kiasi gani? Unaona? So hiyo tunaikataa sisi. So pole sana, lakini sisi Waislamu pombe haramun. Na tunaambia Wakristo waingie katika Uislamu waachane na pombe, tuiweke X. Hata wewe ukiingia pombe tunaweka X. Hautakuwa ukikunywa, utakuwa ukinywa maziwa. Sawa?
Asanteni sana.
Okay.
Mimi nilikuwa tu ni kutaka kuelewa, sababu unajua msomi anapendanga kuelewa sana.
Ni kweli. Wewe ni mchungaji ama ni evangelist ama nini?
Na mimi ni msomi tu wa kutaka kuelewa.
Unajua kuna mtu ukiangalia unajua kuna
Sasa sikiza, ndio ujue mimi ni msomi. Wakati Yesu mwenyewe amesema mimi sitakunywa sasa mpaka wakati ule, inamaanisha nini hapo nyuma?
Alikuwa kigonga Kulingana na nyinyi unajua unajua hawa unaona, unajua vizuri ni Mkristo.
Sasa
Kama ni sisi tunaongea hivyo watu wangesema hawa wana chuki na Ukristo. Unajua yeye ni Mkristo. Malizia.
na wakati tunasoma maandiko tunaambiwa sasa mchunge ulafi, mchunge ulevi. Sasa inamaanisha ulafi ni nini? Ulafi ni kula bila desturi, bila discipline.
Kupindukia mpaka.
Si ni kweli? Alafu nayo ulevi nayo kukunywa excess ama kukunywa ovyo ovyo, ile haina mpangilio, sio wakati wa sherehe na wewe bado umeingia kwa pombe. Sasa ulevi tunaelewa ni yule mtu amelewa, amekunywa mpaka akalewa chakari. Lakini saa hii ukikunywa chupa moja na wewe ni mwanaume, hauwezi kuwa umelewa, lakini huwezi kuwa umepoteza maarifa. Tukuwe na discipline. Wakati wa mila zetu za Kiafrika, wakati kulikuwanga na pombe tulikuwa naambiwa usikawahi karibia pombe kama wewe unjafikisha umri wa kuoa. Wewe unjaoa usikaribie pombe. Na ukioa hivi ni lazima upatane na wazee wakuelezee upande wa kunywa pombe ni wakati gani na ni kiasi gani, tunapewa elimu. Mimi nafika hapo.
Aya, Huyu ni mtu wa kanisa, anasema Wakristo mnaruhusiwe mkunywe pombe lakini kidogo kulingana na yeye, lakini sisi Waislamu tunasema pombe ni haramu. 5:90 Qur'ani. Tuchukue swali lingine. Kuna mtu alikuwa ananiambia hapa ana swali. 5:90 Qur'ani. Asante sana mzee wangu. Unajua hapa tuko na freedom ya mtu kuongea. Hatuzuii mtu ni Mkristo wala mtu asimfuate fuate ati sijui ni anaongea yale anayojua na amesema ni msomi. Lakini mimi nilikuwa naona kama ni deacon ama mchungaji, ndio nikamuuliza, lakini akaruka akaniambia yeye ni msomi tu. 5:90. Sisi Waislamu tumeharamishiwa kunywa pombe. Ndio unaona Waislamu huwezi tupata na chupa chupa, hapana.
Inasema
5:90.
enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na vinginevyo, haya yote ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Unasikia? Sasa kama wewe unataka kufaulu, unaambiwa achana na ulevi. Lakini amesema wewe gonga kama chupa mbili hivi, lakini sisi tunasema hakuna kugonga, wachana nayo kabisa. Ndio unaona serikali ya Kenya sasa hivi wanatumia pesa mpaka kufunga. Wamesema sijui wale wanafungua basi sijui wafungue saa ngapi, na saa zingine mnakuja mnasombwa mnabebwa wote. Usiende kwa klabu hivi hivi, utakuja kunini. Haya, kuna mtu alikuwa na swali hapa na nilimwambia asubiri.
Swali lingine?
Sasa shida ya watu, anakuja kwa swali wakati kuna mwingine anauliza. Akimaliza ule alikuwa anauliza, ndio hivyo sasa swali inaisha na yeye. Ndio naambianga mtu anakuja na swali yake haswa.
Kuna swali? Haya basi.
Karibu. Nafasi iko. Hayo tuambie unapiganga chupa ngapi? Mimi naitwa Salim, na wewe?
Naitwa Joshua.
Mkristo?
Mkristo.
Mimi Muislamu. Wewe unapiganga kachupa?
Hapana.
Allah. Na sisi tumeambiwa mnafanyanga hivyo kanisani hakuna shida.
Hapana.
Oh. Haya, uliza swali yako, acha tuachane na ya huyo. Haya, leta yako.
Swali yangu ni kidogo tu, ni rahisi tu.
Naam. Hata usilete ngumu, lete hiyo rahisi.
Kulingana na Biblia sasa,
Naam.
wakati wa mwisho Yesu atakujia waliookoka.
Naam. Naam.
Na sasa kwa upande wenu sijui wakati wa mwisho nani atawakujia, ama ni huyo Yesu tu mwenyewe tu kulingana na Korani yenu?
Naam. Kwanza hiyo ya Yesu atakujia waliokoka sijaona, labda utatupatia baadaye. Lakini sisi tunaamini siku ya kiyama anaye sio kuja siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu anatufufua kututoa katika ardhi.
Ndio hiyo.
Ikipigwa baragumu, Mwenyezi Mungu anatutoa katika ardhi. Unaona? Nakuja huko, tunalipwa kwa yale tuliyoyatenda. Sawa eh? Kama ulikuwa mzinifu, malipo yako iko. Kama ulikuwa muuaji, malipo yako huko. Kama ulikuwa mtu mwema, kwa rehema ya Mwenyezi Mungu anakuingiza paradise. Unanipata vizuri? Kama ulikuwa mtu mwema, anakuingiza paradise. Sisi hakuna ati mtu anatukujia ati a. Sisi ni kufufuliwa, tukifa tunasubiri kufufuliwa na kulipwa kwa yale tuliyoyachuma katika ardhi, na Mwenyezi Mungu hawezi mdhulumu kiumbe chake. Unanipata vizuri eh? So baragumu itapigwa, watu watafufuliwa, viumbe vyote ambao wako ardhini na wako majini na wako wapi, na hata mtu aliyeungua na moto akaisha bado anafufuliwa tena, anarudi namna alivyokuwa duniani, mwili yake mzima. Unaona huu ni Kamau, unaona huu ni Njoroge, vyenye alikuwa rasmi hivyo hivyo ndio anafufuliwa. Kisha analipwa akwenda paradise, anaenda paradise, wakwenda motoni, anaenda motoni. Kwa sababu mtume wa mwisho asafika, na ndio Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa ajili yako na mimi, kwa ajili ya walimwengu wote, na kazi ameimaliza, kazi yake ametueleza na akamaliza.
Oh,
Na Yesu naye pia ameeleza kuna kazi fulani ambayo nyinyi sijui kama mnafuata. Yesu hakuna mahali nimeona amesema ati watu muende mkaokoke ama nini. Hapana. 4:17 kitabu cha Mathayo. Alafu nirudi kwa Qur'ani tumalizane na hiyo. Najua nikiwa kanisani kule zamani, nikiwa Otaboy, tulikuwa tunaambiwa ati siku ya mwisho tutamea mabawa. Sasa nilikuwa naangalia nitamea pande hii ama pande hii.
ni kupewa mabawa, ni kupewa mabawa.
Eh? Oh, ni kupewa sio kumea.
Kupewa mabawa.
Oh, so hiyo wimbo walikuwa wanakosea hiyo wakati. Oh, asante. Basi warekebishe kwa sababu walikuwa wanatuimbia siku ya mwisho tutamea mabawa, ati tutarukaruka, ati tuende huko kwa mawingu.
Sasa nikashangaa binadamu anarukaruka anaenda kwa mawingu na mabawa, wakati Mungu ametuumba sisi, ametupa miguu na mikono. Sikiza habari 4:17 Yesu anasema
Inasema hivi. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri.
Yesu alipoanza kuhubiri, alihubiri akieleza watu kitu gani?
Na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni Yesu anaambia watu watubu. Na sisi tunapoambia watu, tunaambia watu watubu, waache yale makosa waliokuwa wanafanya, wanatubu, wanakuja katika haki ili wasamehewe na Mwenyezi Mungu. 9:27 Qur'an. 9:27 Qur'an. Yesu alipokuja anaambia watu watubu, sio waokoke. Wewe umetuambia aliambia, alikuwa anawaambia watubu. We kama una midhambi tubu kwa Mungu, kwa sababu Mungu atakusamehe. Maana anawaambia tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Mtume Muhammad naye anawaambia watu wale ambao bado hawajakuwa Waislamu, wakiwa Waislamu Mungu kawasamehe. Sikiza habari 9:27 Qur'an.
Kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakao katika wale makafiri, madamu watasilimu watubie.
Sikiza, wakisilimu watubie kwa Mungu. Na ndio unaona sisi tunahubiria watu kutauba, tauba. Wewe kama unafanya makosa, achana na yale makosa, tubu kwa Mungu na usirudie yale makosa. Na ukija ukateleza, ukayarudia, Mungu bado anakupa chance ya kutubu kama hujakufa. Tauba ya mtu ambaye anayekataliwa tauba yake, ile tauba inakataliwa kabisa, huwezi samehewa na Mungu, ni wakati unang'orewa roho, umefika hapa roho na ndio unaenda hivyo urudi duniani, ati ndio unatubu. Hiyo ikubaliwi. Unatubu wakati unatembea hapa duniani, uache, ndio unaambiwa uache dhambi kwa sababu hujui utakufa lini. Unanipata vizuri? So Waislamu sisi tumeambiwa mambo ya kutubu.
Oh, ndio hiyo.
Unanipata vizuri?
Nimekupata.
Lakini nyinyi nasikia mnahubiriwa kuokoka, sijui mnahubiriwa mambo ya kufaulu tu, kupata fedha, kupata mali na nini, na hata pesa. Hii unaona watu pesa pesa, yani watu wanakosa labda pesa ama mtu anapata pesa. Mungu ana uwezo wa kutupatia sisi zote tukawa matajiri. Lakini Mungu, kuna mtu hapa akipewa pesa na Mungu anakufa, huyo mtu anajiua na hiyo pesa. Wewe una hiyo habari?
Niko nayo.
Na mtu mwingine akipewa pesa anakufuru. Na Mungu anasemaje? Qur'ani 42:27. Sikiza habari wewe. Usione ati Mungu anafanya mwingine maskini mwingine tajiri ukadhani Mungu ati haelewi. Hapana. Mungu ndiye ameumba hawa binadamu anawaelewa. Kuna mtu sahi akishika 100,000 hata hawezi survive siku mbili. Huyu anakufa. Unajua tunaambiana ukweli, hatuishi mbinguni, tunaishi hapa. Huyu anaenda. Na kuna mwingine akishika milioni 5 hata hazimtoshi. Tofauti. Sikiza Mungu anasemaje? 42:27 Qur'an.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na kama Mwenyezi Mungu angetoa riziki nyingi kuwapa waja wake, bila shaka wangalitakabari, wangaliasi zaidi.
Kuna wengine wangepewa mali nyingi wanaasi, kwa sababu mwingine akipata pesa atakuwa akichange wanawake kama nguo. Na nipata vizuri venye naongea, wewe unajua vizuri. Atakuwa akienda hii klabu ako na wasichana watatu. Akitoka hiyo klabu akienda ile ako na wasichana wengine tatu, wengine ambao si wale alikuwa nao wa mwanzo. Kesho naye anaanzia huku kwa sababu pesa iko, ako na wasichana wawili. Akimalizana nao anaenda wengine watatu huku, anaenda wengine. Akisikia anataka kuua mtu anaua na analipa. Najua hii dunia imejaa hongo. Ukimkasirisha na kupiga risasi, alafu anatoa hongo na anaendelea na maisha. Sasa Mungu ndiye anasema hajapea watu riziki ati mingi, kwa sababu wengine wangekufuru na wengine wangefanya maasi makubwa. Malizia haya. Teremka na haya usikie.
Katika ardhi. Lakini anaiteremsha kwa kipimo.
Sikiza, Mungu anateremsha kwa kipimo, na ndio unaambiwa useme alhamdulillah kwa ile Mungu amekujalia. Labda wewe uko na shilingi 1000, shukuru Mungu. Ama uko na 500, shukuru. Kuna mwingine hana hata hiyo 500. Wewe uko na chakula ya kula leo, shukuru Mungu. Mungu anateremsha riziki kwa kipimo. Mtu apati mali kwa akili yake, hapana. Anayepeana mali ni Mwenyezi Mungu. Malizia.
Inasema hivi, akitakacho Mwenyezi Mungu.
Akitakacho Mwenyezi Mungu. Ndio unaona kuna mwingine anatembea na Range Rover, mwingine anatembea na ndege, mwingine anatembea miguu, mwingine anatembea na baiskeli, mwingine pikipiki, kwa sababu Mungu ndio amemjalia katika ile hali. Wala usidanganywe na watu ati sijui kuna pete ya mvuto, sijui kuna nini, ati majini watakupa mali. Hakuna kitu kiumbe kitakujalia mali isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio mtoaji wa riziki. Hakuna mwingine atakupa riziki, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wala hata sio masomo yako, na sijakwambia ndio usisome, masomo ni muhimu sana.
Kusoma muhimu sana, kwa sababu usiposoma Mungu hapendi wajinga. Lazima usome ndio ukifanya kitu unajua ni nini Mungu aliamrisha na ni nini Mungu amekataza. Lakini usisome ukawa na kiburi. Kiburi ni proud kwa kizungu, watu wanaita proud, au kwa Kiswahili wanasema kujivuna, kujiona. Ati unaambia mtu sasa, wewe unanijua bana, wewe unajua mimi ni nani? Yaani ile ni kujipiga kifua. Wewe sio chochote, wewe ni binadamu, umetokana na manii, yani sperm, na wewe ukifa unaoza vyenye mimi naoza. Na ibada vizuri eh? Hata ukiwa wewe unatembeanga na ndege utaoza tu, utakaa hapa kwa mchanga siku ikifika.
Oh, sasa swali ya mwisho ni
Haya. Lete, ongeza kasauti.
sasa kanisani
Kanisani sasa.
tunatoanga sadaka.
Kanisani mnatoa sadaka. Na hii ngoja kwanza. Na hii swali ya sadaka mtakuja kunipiganisha na wachungaji. Because wananifuata huko wananiambia naharibu soko yao. Unaona? Haya, uliza swali. Kanisani mnatoa sadaka.
Tunatoa sadaka na fungu la kumi.
Na
Sasa huko kwenu Uislamu mnatoanga sadaka na fungu la kumi ama?
Kwanza sisi hatutoi fungu la kumi kwa sababu fungu la kumi hiyo ni 10%, ni kama unatoa hii nini ushuru, ni kama ushuru unatoa. 10% hiyo ni ushuru. Sisi msikitini hatutoi 10%. Wala msikitini watu wanatoa sadaka. Lakini katika utoaji wetu wa sadaka na kitu inaitwa zaka. Sisi tunatoa zaka. Na zaka tunatoa mwaka mara moja. Mwaka mara moja inatolewa na wale ambao wako nazo wanapea maskini. Na sadaka pia tunatoa, lakini sadaka hatupelekei mtu mmoja wakiwa na bibi yake wakule wanone, we ukufe na njaa. Hapana. Tunatoa sadaka hivi 9:60 Qur'an, muonyeshe. Maanake watu wameibiwa na swala la sadaka. Na ndio unaona, wacha nikwambie, isipokuwa ni sadaka, nataka uniangalie vizuri isipokuwa ni sadaka, hapa hakungekuwa hii ni kanisa, ile hapa ni kanisa, na ile ingine ni kanisa, na ile ni kanisa, ile unaona bendera Karibu kanisa sita zimefuatana. Sawa eh? Wangetengeneza hall moja tu kubwa waingie, kwa sababu sio biashara. Lakini kwa sababu kuna kasadaka, ndio unaona kila mtu anajenga kake kando kando. Wewe hapa tuko pande hii tuna msikiti ya Ruben imewekwa pale. Huwezi kuja kuweka kamsikiti kengine yako kando kwa sababu sio biashara. Kuja pande hii tuna msikiti ya Jenga iko kule, watu wanajua kule juu. Ile ingine iko kule chini, kwa sababu tangu utoke kule chini ufike kule juu na ni asubuhi, labda utapigwa na wakora ama nini. Unanipata vizuri? Lakini huwezi jenga ati msikiti hapa na ingine hapa na hii bado haijajaa watu. Sikiza 9:60 Qur'ani.
Inasema hivi
Alafu kwanza kabla hujasoma hiyo, kuna mchungaji mmoja naye nimemuona ati analetewa hizi vitu ya trust mpaka kwa kanisa. Sijui wangapi wameona hizi mavideo. Najua hizi vitu mkifanya bado zinatufikia, tunaona kwa mitandao bana. Sasa nikashangaa huyu naye ni mchungaji bana. Ati oh, uliona kumbe hata wewe. Unajua semi kitu ambayo haiko, ameitwa mpaka na huyu mkubwa sijui wanaitanga sijui nini, huyu anabani mambo ya mitandao na nini. Lakini tuachane na hiyo. Ni kwa sababu mmewapatia pesa sana, wameshiba. Sasa imefika mahali ni kuteuka. Unajua mtu aliyeshiba na madharau mwingine anateuka teuka. Sasa hiyo ni kuteuka. Sikia habari.
Inasema hivi Korani 9:60 960.
9:60. Sadaka inatolewa namna gani?
Sadaka hupewa watu hawa
Sadaka katika Uislamu kuna watu maalum wanafaa kukula sadaka. Watu gani?
mafakiri
Mafakiri ni mtu hana mbele wala nyuma, na masikini, hao ndio wako na haki ya kula sadaka.
na masikini.
Sio mtu ambaye anaishi Karen. Mtu anaishi Karen, natumia Karen kwa sababu ni sehemu tunajua hapa Kenya ni kwa matajiri, tunawaita maaluatan, sawa eh? Tajiri anaishi Karen, katika yadi yake hiyo nyumba yake ako na Harrier, ako na G-Wagon, ako na Range Rover, ako na Lexus, ako na karibu gari 7 kwa hiyo yadi yake. Alafu mimi naishi hapa kijiji, natembea mguu, alafu nitoe 500 nimpelekee yeye. Kati ya mimi na yeye nani ako na akili?
Ni kazi ya Mungu?
Kati kazi ya Mungu. So kazi ya Mungu ni wengine wafaidike, wengine wakae masikini eh? Kwani hiyo Mungu wenu anawaonea namna gani? Yaani wewe uishi hapa kijiji tukiwa na nyumba inanyesha, hii nyumba zetu za kijiji unajua. Lakini mtu ako na gari 7 na hiyo gari yake hakuna gari iko chini ya 10 million. Alafu wewe utoe 500 huku umpelekee, badala yeye atoe kwa sababu ndio amebarikiwa akuletee.
Ati wewe unasema ni kazi ya Mungu. Wewe baki hapo na kazi ya Mungu tu. Utatembea mpaka mguu bila kiatu ukisema kazi ya Mungu. Na Mungu hapendi wajinga. Mungu anapenda watu wanaotumia akili. Ule ndiye anafaa kukupa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kampa neema, anazo. Akikuletea hata milioni 1 amekusaidia. Lakini sio wewe, kwanza chakula ya kukula ni shida, alafu unatoa 500 umpatie, alafu watoto wako wanatembea hawana kiatu, suruali imeraruka. Wakati yeye ndiye anafaa kukuletea. So katika Uislamu ni opposite. Wale ambao wako nazo Mungu amewajalia ndio wanapea wale ambao hawana. Sio wale hawana wapelekee wale wako nazo, hapana. Sio hivyo. Because mimi wachungaji wengi wale najua ni watu wanajiweza, lakini bado anakuja kuchukua ya hiyo maskini. Alafu wewe unatoa 500 sadaka wakati mamako ushago analala njaa. Wewe unahitaji baraka gani we kwa Mungu? Wewe kwanza ni laana itakupa chapa. Inafaa uangalie wazazi, angalia watu wa nyumbani kwenu. Alafu ndio ikibakibaki angalia wale maskini, uangalie nani, lakini sio wewe unakimbilia kuangalia matajiri. Na katika maisha yote ya Yesu ameishi duniani, kuna wakati mmoja Yesu aliitisha watu sadaka?
Sidhani.
Sio udhani, hakuna. Yesu tena hataki sadaka. 12:7. Sadaka ni mlango ya wizi. Na wachungaji wananichukia kwa hii, lakini ndio hivyo hivyo. Ni mlango ya wizi. Kwa sababu leo wewe si ulikuwa kanisani?
Sikuenda leo.
Oh, leo hukuenda? Oh, naona sasa umeanza kunini. Wale watu wameenda kanisani leo, wote si wameenda kanisani, si ndio? Si ndio?
Wameenda.
Haya, aliyetoka sasa, wakitoka kanisani, aliyetoka mfuko yake imenona ni nani?
Mchungaji.
So aliyebarikiwa katika hiyo mkutano yote ni nani?
Wote.
Sasa wewe unatembea mguu. Kwani wewe hutaki hiyo baraka? Yaani wewe unatembea mguu, yeye mfuko yake imenona. Tena anapita hapo na Range Rover. Fua! Hapo huko miguu. Maana Yesu wewe Mungu sikiza 12:7. Hii sadaka kwanza, wanawake wananyanyaswa sana. Anapigiwa simu. Alafu kuna kitu ingine, tabia inafanyika mbaya sana. Ati wewe unakuwa ni mshirika wa kanisa. Unajua mimi nimetoka kwa family ambao wengi wao si Waislamu. Mimi ni mtu wa kusilimu. Unaona mtu akifa na alikuwa akienda kanisa, mchungaji anasema hatuwezi kuzika hiyo mwili. Tunataka shilingi 7,000 ya mchungaji wa kuzika hiyo mwili na tunataka 6,000 ya kwaya. Na yeye alikuwa akienda na anatoa. Tena analipishwa kuzikwa. Wewe nini biashara tupu bana? Katika Uislamu huwezi lipisha maiti. Tena Waislamu tunamlipia aliyekufa kama alikuwa na deni tunamlipia. Anawekwa hapo mwili yake, inanadiwa nani anayemdai huyu aliyekufa, asije akamdai siku ya mwisho. Mtu anatokea anasema namdai, anaulizwa lete ushahidi, wapi mahali mliandikiana? Kwa sababu Qur'ani inasema ukipatiana deni muandikiane na kuwe na mashahidi. Akileta ionekane wanadai ngapi? 100,000. Hii mwili haiwezi kuzikwa mpaka 100,000 tuipate. Na hatuambii family watoe kwa sababu wamefiwa, labda wana dhiki na nini. Tunasema hapa wale ambao Mungu amewapa uwezo, nani ako na shilingi 10,000 au nani anaweza maliza kumlipia huyu, atoe sadaka yake. Anatoa, tunapatia yule aliyekuwa anadai, anaondoka. Akitaka kumsamehe anamsamehe. Unanipata vizuri? Lakini sio mlipishe watu wamekufiwa, wako na huzuni, tena mnawalipisha, mnawawekea madeni ati sitazika mpaka nipatiwe 7,000. Unajua niliangalia ule mchungaji nikamuuliza, wewe kichwa yako nzuri? Because ati siwezi zika ati mpaka nipewe 7,000. Kwani mnalipisha mpaka maiti?
Si wote.
Ati si wote?
Sio wote.
Haya, 12:7. Sikiza habari.
Mathayo 12:7.
Lakini huwa wanalipisha, si ndio? Nilikuwa nadhani unasema nasema uongo. Kwa sababu nilikuwa huko. Wewe unasema wanalipisha lakini si wote. Sikiza habari.
Lakini kama mungalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka.
Yesu anasema mimi nataka rehema wala sitaki sadaka. Na ndio unaona Yesu hakuitisha watu sadaka, wala wanafunzi wa Yesu hawakuitisha watu sadaka. Hata kwa Biblia mnaposoma, Petro walikuwa wakienda katika hekalu, ule maskini aliwaomba sadaka, sio wao ndio wamuitishe sadaka. Ndio wakamwambia hatuna ya kukupa. Na nipata vizuri, lakini nyinyi mlifanya opposite. Hiyo ni makosa. Wachani kutajirisha watu wengine. Wewe kwanza angalia family, mtu ambaye ana haki sana katika mali yako, wazazi wako wote wawili, babako mamako, waangalie vizuri. Ukitaka baraka kubwa upate kwa Mungu, angalia wazazi pale nyumbani, utapata baraka. Dua ya wazazi haina pasia. Yaani mzazi akikuombea dua inaswihi, lakini dua ya mchungaji hakuna mahali Biblia inasema inaenda.
Sijaona.
Hiyo 1%, hiyo fungu la 10.
Fungu la 10 hakuna. Hiyo ni story. Hiyo watu wanasema ati utoe kila mwisho wa mwezi. Na kama kuna mchungaji hapa ama papa anasema fungu la 10 inafaa utoe kila mwisho wa mwezi, aje hapa atutolee hiyo andiko. Kama uko nawe nitolee. Mimi nimetafuta nikakosa. Hakuna fungu la 10 utoe kila mwisho wa mwezi, hamna. Na kama kuna mtu anayo ama yuko hapa, pigia mchungaji akupatie. Hii yote ni scam ya kutafuta pesa, watu kujitajirisha. Sasa ningetaka wewe tuendelee vizuri, tunashikana, tunafungua kanisa yetu. Na kuambia wewe useme roho amekuja jana na mimi niseme hivi. Tunafanya mambo yetu, tunapata hela, wewe unatembea na Range Rover, mimi natembea na V8. Unaona? Lakini hii yote mali ya dunia tutaiacha hapa. Watu mnawaweka katika dhiki. Na nipata vizuri eh? Na kuna watu wengine pia wananichukiza sana. Wacha niseme tu leo na ikuwa yangu. Kuna watu, mtu anakuwa ni mgonjwa kwa family. Watu wa family wanachukua group ama group WhatsApp ama nini, anaweka wale watu ama marafiki wale wazuri anakuweka, kwa sababu fulani rafiki yako ni mgonjwa. Mtu akiwekwa ana left anaondoka, anaambiwa huyu mtu alikuwa anahitaji shilingi 50,000 atibiwe. Watu wote wana left, inakosekana 50,000. Ule jamaa anakufa. Akikufa tu wale watu walio left, unasikia mtu anasema mimi nitatoa sanduku peke yangu, sanduku ya 200,000, na ilikuwa inahitajika 50,000, lakini 50 ilikosekana ya hospitali, lakini ya kuzika inapatikana.
50. Inapatikana.
Hii ni mapenzi ama ni chuki? Hii ni chuki, kwa sababu ungemsaidia wakati anahitaji msaada. Wakati ako hospitali ndio anakuhitaji umsaidie, sio wakati amekufa. Akikufa atazikwa tu, in one way or the other atazikwa tu, lakini wakati ako mgonjwa ndio anakuhitaji. Lakini watu wengi wasaidii watu wakiwa wagonjwa, wanapiga mahesabu, acha akufe ndio tuende tukasaidia. Wewe unasaidia maiti, unasaidia nini? Wewe unanunulia maiti suti isaidie nini? Nenda hospitali msaidie wakati. Na ndio unaona katika Uislamu ni sunna kutembelea mahospitali kuwasaidia wagonjwa. Hata kama una uwezo waombee dua, Mwenyezi Mungu awape shifa. Lakini nyinyi mnapenda sana mtu akifa kuliko akiwa hai. Na nakwambia kitu nime experience, ni kitu nimeona. Mimi nakwambia hata family utapata ndugu yako labda ana mabilioni mapesa, lakini unamwambia mimi ni mgonjwa nataka niende hospitali, nataka 10,000 niende hospitali. Hawezi kukupa, lakini waache ukufe. Anasema hiyo mazishi yote nitasimamia. Inakula pesa ngapi? 1,000,000 nitasimamia, na anatoa. Lakini wakati uko hai ulikuwa unataka 10,000 uende hospitali ukafanyiwe check up, hawezi toa. Sasa hiyo ni mapenzi ama chuki? So watu wanafaa wazinduke. Anielewa?
Fungu la 10.
Sasa fungu la 10 linapatikana katika kitabu kimoja peke yake katika Biblia, na inapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Sawa eh? Na ile fungu la 10 sio kutolewa kila mwisho wa mwezi. Tena sio kupatia mchungaji. Kupatia mchungaji ni wizi. Sikiza, inafaa ipewe nani na inafaa kutolewa namna gani? 14 anza 22 kwanza.
14, 22. 22 nasema hivi: usiache kutoa zaka
Zaka kwanza inaitwa zaka, ndio unaona tunatoa zaka.
ya fungu la 10.
Sasa hiyo zaka wakati huo walikuwa wanaambiwa watoe fungu la 10. Sisi wakati huu tunaambiwa tutoe 2.5 zaka hiyo. Sikiza.
Maongeo yote ya mbegu zako yatokayo katika shamba mwaka baada ya mwaka.
Unasikia? Hii fungu la 10 inatolewa mwaka baada ya mwaka, sio mwisho wa mwezi. Hii ya mwisho wa mwezi ikatengenezwa, haiko. Na wewe nenda tembelea mchungaji wako, muulize, atakwambia piga magoti, naona uko na maswali ya mapepo. Oh baba kurinai. Kwa sababu amejua akili imeanza kufanya kazi, na itakikani akili ifanye kazi. Enda 28, sikiza, ukitoa inafaa ikuliwe na kina nani? Hii zaka ukitoa sasa, nani wana haki ya kukula? Sio mchungaji. Sikiza 28, teremka.
Kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la 10 lote la maongeo yako,
Kila mwaka wa tatu mwisho wake. Asante.
Ya mwaka.
maongeo yako ya mwaka huo.
Ya mwaka huo wote. Mwaka kumbe ni mara moja. Hawa walikuwa wanatoa katika mwezi wa tatu. Na ndio unaona zaka unaweza toa mwezi wowote ile wakati mwaka, lakini mwaka mara moja, huwezi toa mara mbili zaka. Sadaka ndio unatoa kila wakati. Unaweza toa sadaka hata mara 50 kwa siku. Unaweza kuja ukaona huyu ana chakula ukamnunulia chakula, ukaona ule mtoto ana nguo ukanunulia nguo, ukaona ule mtoto ana school fees ukalipa kama uko na uwezo. Sadaka unaweza toa wakati wote. Malizia.
Uliweke ndani ya malango yako Na Mlawi, kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni
Sikiza, na Mlawi na mgeni, mtu aliyekuja kutembea, na yatima.
na yatima
Sikiza watu ambao unafaa kupatia. Unajua kwa nini unaambiwa mgeni? Mgeni ni kama mtu ametoka Rwanda amekuja Kenya, alafu alipokuja Kenya mambo yake ikamharibikia, akakosa pesa. Huyu ni mtu ako stranded, hawezi rudi kwao. So ukimpatia ile pesa anaweza akafanya ima biashara au akarudi kwao, ndio anaitwa mgeni. Nasikia mwingine unafaa kupatia ni yatima, sio mchungaji. Mchungaji si yatima. Na yatima sio lazima uambiwe. Si unajua yatima ni mtu aliyefiliwa, wazazi wake hawako. Unajua huyu mtoto ni yatima, hana baba wala mama. Sasa huyu mtoto nitafanyaje? Wacha nimpatie fungu langu angalau aendeleze maisha yake. Ehe.
na mjane aliyefiliwa na mumewe.
Na mjane, yani wanawake waliokufiwa na wanaume wao. Yani ukiona mama bwanake amekufa, unajua bwana, most of family bwana ndio source ya kuleta riziki. Unajua riziki Mungu ndiye anapatiana, lakini inapitia kwa bwana. Unaona? So bwana akikufa, wale wanawake wanakuwa stranded. So inafaa uende pale umpatie ule mama, lakini sio mchungaji. Mchungaji kwani amefiliwa? Wewe acha kupoteza mali yako. Sawa eh?
Ni sawa.
So kuanzia leo sadaka ulikuwa unatupa, patia mayatima, patia maskini, patia ule mtu ako na shida. Na maskini ni nani? Utajuaje maskini? Maskini ni yule yuko chini yako. Yaani wewe unaweza afford nyumba ya 3,000, kuna mtu hawezi afford. Unajua huyo ni maskini kwa sababu hawezi afford. Lakini sio mtu ana afford Range Rover na wewe huna. Sawa eh? Ah, karibu dada. Nafasi yako.
Kuna swali? Swali?
Hauna swali? Hata moja? Haya.
Nani kuna swali mwingine?
Kuna dada karibu. Huyo anakuanga maswali mazuri sana. Karibu. Swali moja tu, usiwe na wasiwasi. Kama huna nitakuuliza pia moja. Karibu basi. Nikupe zawadi moja basi. Karibu. Karibia, usiwe na wasiwasi dada. Karibia. Wanakuita nani?
Jacinta.
Eh?
Jacinta.
Jacinta. Jacinta, kwa nini usiwe Muislamu?
Sitaki.
Utaki kwa nini? Ndio nataka, kwa nini utaki? Hiyo ndio nataka sasa. Hiyo ndio swali sasa, kwa nini utaki? Karibia hapo, usiwe na wasiwasi Jacinta. Usiwe na wasiwasi. Kwa nini utaki?
Acha nikae tu kwa Kristo.
Unakaa kwa Ukristo. Okay. Na unafuata Ukristo kabisa. Kabisa bila wasiwasi.
Eh.
Unakubali Biblia we?
Si ndio?
Kabisa?
Eh.
He. He he he. Hebu tuone Timotheo 2:8 kama anaikubali Biblia. He, hata nimestuka bana. Yaani Mkristo wa kwanza kupatana naye anaikubali Biblia ni wewe, Jacinta. Hebu karibia uone hii Biblia kama ni kweli inasema basi, kama unaikubali. 2:8 Timotheo wa kwanza. 2:8. 2:8.
Angalia nasoma hapa eh? Wa pili.
Timotheo wa kwanza, we umeenda wa pili.
Wa pili. Wa kwanza. Oh, nimeenda wa pili.
Nimekuambia First Timothy 2:8.
Oh, First Timothy 2:8.
He, Mkristo wa kwanza kupata anafuata Biblia ni Jacinta. Hebu sikia inasemaje? Angalia.
Jacinta inasema hivi.
Angalia na macho yako Jacinta, angalia tu.
Angalia. Inasema hivi, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Aha. Aha. Yaani wanaume waongoze ibada kila sehemu. Kuzalisha, yani maanake sio ile ni kuswalisha, maanake kuongoza ibada. Ehe.
wakiinua mikono yao pasipo hasira wala majadiliano.
Ehe. Ehe. Asante.
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Hivyo hivyo wanawake. Ehe. Kwanza Biblia inasema wanawake, sio mimi. Jacinta, sikiza vizuri. Na tulieni tumfunze Jacinta. Hii afunzwi kanisani. Nataka kumfunza kitu ana afunzwi. Jacinta, hii Biblia inasema mwanamke yoyote avae mavazi ambayo yanamstiri. Kumstiri ni asi expose pati zake za mwili. Yaani amejifunika vizuri.
pamoja na
Ngoja, ndio nataka tuende hapo. Umeelewa?
Kwani mimi ni Muislamu?
Ni Biblia hii, sio ni Ukristo hii, sio Uislamu. Si nimekusomea Biblia?
Nifunike kama nyinyi ama?
Si ni Biblia ndio inasema. Ndio nikakwambia hakuna Mkristo, na usiende Jacinta. Na ndio nataka nimalize.
Hatujamaliza.
Na ndio nikakwambia wewe ni Mkristo wa ajabu kama utafuata Biblia. Biblia inasema uvae mavazi mzuri. So miniskirt kuanzia leo achana nazo. Nguo refu mzuri inafunika uchi wako. Sikiza, angalia ni Biblia hii. Hii sio Qur'ani. Sikiza inasemaje? Malizia.
Pamoja na adabu nzuri
Tena mwanamke awe na adabu mzuri.
na moyo wa kiasi, Si kwa kusuka nywele.
Aha. Jacinta, umeshuka nywele? Unajua sio mimi Jacinta, ni Biblia ambayo unasoma kanisani, ambayo mchungaji hawezi kukusomea hapa kwa sababu anataka sadaka kutoka kwako. Biblia inakataza nyinyi wanawake wa Kikristo msishuke nywele. Hii nywele ambayo inakusudiwa kushuka ni hii mnaongeza, inafaa ukae na nywele yako original. Ni Biblia, sio mimi. Kama utachukia, chukia Biblia. Unajua mimi nakuonyesha ile kitu iko. Nakwambia ukweli, para uwanja ndio hii. So wewe inafaa ukae na ile nywele yako ya kawaida, sio hii. Sawa? Umeelewa?
Tungemalizia moja hapa.
Ngoja kwanza, unataka ndo tusimpeleke mbio Jacinta. Anajifunza, unajua kanisani anaimbishwa alafu anaambiwa lete sadaka. Hasomewi hizi. Sasa ya mwisho sikiza Jacinta, ambayo inahitajika ufanye, ambayo bado hujafanya. 5:10. Nataka Wakorinto wa kwanza 11:5.
Ehe. Okay, sawa sawa. Korinto wa kwanza. Korinto wa kwanza.
Sijui kama ndio hiyo nimeipata.
Acha niangalie kama ndio hiyo.
11:5. Ndio hiyo hiyo 11:5 Wakorinto wa kwanza.
Inasema hivi.
Aha. Nataka aone vizuri.
Inasema ndio hii hapa.
Ni Biblia hii, sio Qur'ani.
Basi kila mwanamke
Bali kila mwanamke unaposali, unapoenda kufanya ibada zako mwanamke,
asalipo au anapohutubu
au unapohutubu, unapotoka kwa watu huku nje unaongea na watu ndio kuhutubu.
bila kufunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake.
Allah, so Biblia inasema nyinyi wanawake wa Kikristo mkitembea mfunike ki.
Kichwa.
So kuanzia leo utakuwa ukifunika ki na unavaa nguo mre.
Kichwa. Mrefu.
Karibu, kazi yangu kukufikishia tu, wala sina wasiwasi. Unajua hizi vitu hawasomewi, wanaambiwa vaa utakavyovaa. Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Ni uongo. Mungu anaangalia mwili na anaangalia roho. Mungu anaangalia kila kitu. Lakini mnawekewa hivyo, unaona mtu anavaa namna anavyotaka na ameenda ati kwa makosa. Kuna adabu, kuna dressing code inatakikana kwa wanawake, kwa wanaume. Mwanamke, mwanaume naye ukiona mwanaume ako na hizi tabia, hata huyo hafai kukuoa. Ukiona mwanaume ana tabia ati anatoboa huku, mwanaume anatoboa huku na ni mwanaume, anaenda kutengenezwa nywele kwa saluni, huyo sio mtu wa kukuoa. Huyo ni mwanamke mwenzako. Kwa sababu wewe ukienda kwa saluni na yeye anaenda.
Si hata nyinyi mnapaka nywele chemical.
Nani anapaka? Mwanaume hakuna mahali umeambiwa sijui upake chemical wala nini. Wewe ukiona mtu amefanya, ameteleza, hikubali. Yani hina.
Anauliza hina. Nafikiri
Hina hiyo ni tofauti. Hina ile kitu ya green hivi, ya nini? Ya black ndio tunakatazwa. Ile unafaka ya red red hivi, hiyo ni sunna. Lakini kujiponda mwanaume wa?
Haya, wasichana wa kwenu
Wasichana wanaruhusiwa, mwanamke yoyote, hata wewe. Ndio unaona mimi sijasema wewe usitoboe masikio, usitoboe masikio. Wewe uko na ruksa ya kutoboa masikio, uko na ruksa ya kuvaa mikufu hata ukitaka dhahabu, lakini mwanaume kuvaa dhahabu ni haramu. Mwanaume kutoboa masikio ni haramu, ni makosa.
Niko na swali katika
Ngoja utakuja baadaye, wacha nimalizane na dada. Lakini msichana, mwanamke anakubaliwa kujirembesha, lakini sio ajirembeshe aonekane huko nje na watu, arembeshe urembo uwe wa bwanake.
ajirembeshe.
Sasa kuna wanawake wengine anajirembesha
bwana, utajirembeshea nani
Ati kama
Kama hana bwana atajirembeshea.
kama una mzee? Si utaripe.
Asante sana, ameongea vizuri sana, na najua hawa wanawake wengine wanateseka kwa sababu ya hii sheria mliletewa ya mzungu. Kama huna bwana, hakuna mwanamke anafaa kukosa bwana, kwa sababu unaambiwa kama hao wazee wengine wana uwezo. Na ndio unaona mtu anasema sina bwana, lakini anazaa mtoto. Unashangaa huyu mtoto anatoka mbinguni anaingia ama anatoka wapi? Ni hao hao bwana za watu ndio wanaenda kulisha humu. Na ndio unaambiwa kama una uwezo, badala ya kufanya hiyo, oa wawili. Kama una uwezo mwingi, oa watatu. Kama una uwezo mwingi, oa wanne. Tupunguze zinaa, kwa sababu saa hii single mother ndio wengi. Na mtoto anaelelewa na single mother ni very dangerous. Kwa nini anakuwa very dangerous? Anaona mamake namna anavyojipondoa, na mamake ndio kioo yake, badake baba hayuko. Sasa tabia nyingi atachukua hizi tabia za mamake. Lakini akiona babake ameingia, babake ajipondoi na nini, na anasikia babake anaguruma, anajua oh, kumbe mwanaume anafaa awe kama baba, anaguruma, anakaa hivi, anafanya hivi. So anachukua ile akhlaq.
Napata vizuri eh? So lazima muangalie sana. Hawa watu wanasema single mother na ni wasichana wengine miaka 25 ati mimi ni single mother. Nani alikwambia? Hakuna mwanamke kwanza single mother, olewa, wanaume wako. Nafasi iko eh?
Tafutie.
Haya, silimu. Nafasi iko, lakini usisilimu kwa ajili ya kutaka kuolewa, hapana. Usilimu kwa ajili ya Mungu. Unasilimu kwa ajili ya Mungu, sawa eh? Kuwa Muislamu unakuwa Muislamu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Tulia kwanza, kuwa mpole eh? Ah, wewe swali utauliza kesho. Wewe ni msomi sana kuniliko. Nataka wale karibu kaka. Karibu dakika 5 karibu.
Unanipinga mimi?
Nimekunyima kwa sababu we ni msomi kuniliko. Sasa nikisema ni msomi nitakutafutia shekhe wakati yuko ndio ako na elimu kiasi yako. Tulia tulia, kuwa mpole. Kaka wanakuita nani?
Naitwa Brother Bernard.
Brother?
Bernard.
Asante sana brother Bernard. Tulia. Sasa nini? Mnyingi nina sababu zangu namjua, hajakuja kuelimika, anasikia uchungu tukieleza dada avae vizuri. Na hakuna kitu mbaya nimemweleza, hata Wakristo hapa wamekubali, nimemweleza vizuri, sijamtukana dada. Unaona? Sasa mwacheni, hiyo ndio lengo lake. Mwacheni, hiyo ndio lengo lake. Yeye ni mchungaji, sijui kama ni mchungaji anazunguka masaa inakimbia.
Nasema masaa.
Unajua ni ule kaka, kwa sababu anajua naharibu mambo yake ya sadaka. Ni mchungaji wa matatu, mimi namjua mchungaji wa matatu huyu. Haya, wanakuita nani?
Mimi naitwa Bernard. Yes.
Haya, tuendelee.
Naam.
Kuna swali umeuliza kuhusu kutoa sadaka.
Naam. Hakuna shida, hakuna shida. Mimi namjua, wachana naye.
Kuna swali umeuliza kuhusu sadaka.
Tulieni kidogo, tulieni kidogo tusikie swali ya hawa.
Ukisoma maandiko katika kitabu cha Malaki 3:10.
Naam. Naam. 3:10 Malaki anasema mambo ya sadaka. 3:10 Malaki. Mimi najuanga na niliambia mwenye aliuliza hii sadaka, nilimwambia wewe umeniletea fitina na hawa watu. Wananifuata wananiambia naharibu unga yao. Kusema sadaka ipewe maskini wanasema naharibu unga yao. Wanasema wewe unakuja kujanjarusha watu tulikuwa tunawakulia. Wanasema mwerevu akierefuka mjinga ako mashakani. Unaona? Anasema sasa msomee 3:10. Mwacheni, mimi najua anataka target yake itimie kwa sababu alijua ni sasa sema sadaka wasipewe. 3:10 Malaki.
Inasema hivi, leteni zaka kamili ghalani ili kuwemo chakula katika nyumba yangu.
Leteni zaka. Garani chabwa. Asante.
Nani alisema hiyo maandiko?
Hii maneno yamesemwa na Malaki. Malaki ambao kwa Biblia wanasema alikuwa nabii. Sasa
Wewe si unyamaze tusomewe ama ukuje usome.
Wakristo hapo mtanisaidia kwa huyu kwa sababu tulieni, anaona kuna ukweli unataka kutobolewa, sasa anataka ifunikwe, na ni sadaka tu ndio inaletanga shida. Na ndio niliambia mwenye aliuliza hiyo swali leo ameniletea shida, kwa sababu mhubiri wa matatu anajua nimeharibu sadaka yake. Sasa na huyu naye amerudisha ile ile sadaka. Sasa andiko iko wazi. Malaki anasema iletwe chakula nyumbani mwa Bwana. Garani, garani ni kwamba katika ile nyumba, garani kwa Kiswahili mzuri ni store. Kizungu ni store. Ikiletwa chakula inawekwa pale, kuwe na chakula katika nyumba ya Bwana. Hii chakula sasa, wanaofaa kula hii chakula ni wale maskini ambao hawajiwezi, hawakuvuna. Lakini mtu aliyevuna ana chakula chake, atakujaje kuchukua chakula ingine? So chakula yote inakusudiwa maskini. Na mimi ndio mtetezi wa masikini, kwa sababu hawa wanyanyasa masikini. Masikini wapate haki. Na ni bora vizuri eh? Na masikini ndio wapewe. Aya, angalia, angalia, kwa ajili ya